Kijana yuko wapi huyo? Bora sio ni mtu hapa. Ina maana Boke kama kutudanganya?
Hapana mkuu, ni yule pale kalala.
Ina maana macho yako yanaona kuliko mimi? Sio ni mtu hapa.
Mkuu, inawezekanaje? Yule pale kalala, mbona mimi namuona?
Huu utakuwa mchezo. Hapa sioni kama kuna mtu hapa.
Nakwambiaje? Mkongo yule pale kalala, tena mimi namuona kabisa. Mkuu, naomba niruhusu nikambebe yule kijana na kuondoka naye.
Sawa? Kama kuna mtu hapo unamuona, nenda kamchukue.
Sawa mkuu.
Kiranga iko. Na wewe ni kiranga hapa ipole.
Mkuu, tuondoke.
Nyumo. Twende.
Sijui ni kitu gani kinanifanya niendelee kukusaidia wakati ni dhahiri hauhitaji msaada wangu.
Kwani ni msaada gani ambao unanipatia mimi? Alafu mbona unakuwa sio muelewa? Wewe ni jini gani? Sihitaji maagano ya kishetani.
Sawa, nipatie pete yangu niondoke ili uwe huru na maisha yako.
Hebu nisikilize. Pete mimi siko nayo. Kuna mtu nimempa akaitupe huko mbali kwa sababu sitaki urafiki na wewe.
Mkongwe, naomba unisikilize. Huyo mtu hiyo pete bado yuko nayo na anaitumia kwa manufaa yake binafsi. Kilichopo, naomba unipatie pete yangu haraka iwezekanavyo.
Boke, naomba uniambie ukweli. Umeamua kumsanua ndugu yako? Maana tumeenda jana usiku tumemkosa. Tuambie ukweli, nini kinaendelea? Naongea na wewe.
Lakini mkuu, jana usiku tulivyoenda pale mbona tumemkuta, na nilikwambia kuwa yule pale amelala. Na nilivyokuambia kwamba nimchukue ili tuondoke naye, nilipigwa na shoti hatari.
Kale! Tatizo lako la kiranga. Ina maana wewe macho yako yanaona kuliko mimi? Au nyinyi neno moja? Nahisi kuna kitu kinaendelea hapa.
Mkuu, hapa tukuja kubomoa, hapa tukuja kujenga. Kwa sababu dadake yupo. Haina shida. Kama jana mmemkosa, siku nyingine tutampata. Kuna shida gani?
Baba,
Na mwanangu,
tuondoke tu nyumbani, maana hapa sio kwetu, tutakuja kuzalilika bure hapa.
mwenyewe naona hata aibu.
Boke, kwa hiki kilichotokea na sasa ndio utakuwa unahusika. Sasa basi, tukimkosa ndugu yako usiku wa leo, wewe ndio utawajibika.
Watu wengine sijui wakoje. Yaani mtu akiambiwa ukweli hataki kukubali ukweli. Sasa kama unataka vita, mimi nipo tayari kwa ajili ya vita.
Mwanangu ngoja kwanza. Kwenye kikao pale mkuu anasema hajamuona. Wewe umemuona. Umemuona vipi? Hakatui bado.
Baba, mimi nahisi itakuwa labda ni hii pete.
Pete?
Ndiyo baba. Pete yenyewe hii hapa.
Pete kubwa sana, ina maana kubwa sana hii. Sasa naomba nisikilize. Kwenye kile chama kile tujitoe na sisi tuunge chama chetu kwa sababu hii pete. Pete ina maana kubwa sana hii.
Hapo baba nimekuelewa na inabidi tufanye hivyo. Yaani sasa hivi inabidi wao ndio tuwapelekeshe sisi, sio wao watupelekeshe.
Sawa sawa, ndio maana mwanangu nakupenda, una akili sana wewe.
Twende tukazungumze ndani baba, hapa watu wengi.
Mipango. Mzee, shikamoo.
Maraba.
Mipango, naomba tuzungumze.
Sawa, zungumzia tu hapa, hamna shida.
Hapana, hatuwezi kuzungumzia hapa. Tuongee pembeni kidogo.
Sawa. Haya, wewe umeniitia nini tena hapa? Yaani wewe siku hizi mkongwe sijui upoje ndugu yangu. Yaani umetoka hivyo kwako, uko lafu lafu mchafu. Umekuja hapa peku na sidhani hata kama umeoga. Wewe upoje wewe?
Mipango, nisikilize vizuri. Tukiachana na mambo yangu yote tunayozungumzia kwamba nimekuja hapa mchafu, nimekuja pekupeku, sio pointi kubwa ambayo imenileta. Naomba unipatie ile pete.
Pete pete gani? Wewe pete si ulinipa mimi nikaitupe mbali. Mimi nimeenda kuitupa mbali, sina pete.
Usiniletee utoto. Naomba unipatie hiyo pete, sije nikakuvuruga.
Wewe umechanganyikiwa eh? Nishakwambia sina pete. Nakupa pete gani sasa?
Sasa naona kama tunachukuliana kama vile watoto, si ndio? Tunaanza kuigiziana. Hivi unajua kwamba nafahamu kila kitu nakwambia. Si umenielewa vizuri? Naomba hiyo pete Mipango.
Mkongwe, si nilikwambia haupaswi kuwa na hasira ili uweze kukamilisha jambo lako?
Mimi sio kama napenda kubaki hivi na hasira. Huyu anafahamu kila kitu, ananificha tu. Kwa hiyo nikimletea masiara hiyo pete nitaikosa mimi kweli.
Wewe mkongo umechanganyikiwa? Ah, sasa huko unaongea na nani wakati mimi niko hapa? Ina maana wewe unaongea na wewe. Hivi upoje kwani mbona sikuelewi umekujaje?
Kelele bwana.
Achana naye. Wewe ondoka, mimi nitamalizana naye.
Yaani wewe sijui upoje siku hizi wewe.
Majitu mengine si yakoje? Yaani si yatokega wapi? Kuharibu tu mipango ya watu.
Umenifuata mpaka huku? Si tulishaonana kule.
Aya sasa, kwa kile ulichokisikia, bado unahitaji msaada wangu?
Sio kama mimi sihitaji msaada wako. Ila hakuna msaada ambao unaweza ukatoka kwa jini na usiwe na malipo.
Kwani mkongwe vipi? Hado kachanganyikiwa mwenzetu. Mtu anaongea peke yake barabarani.
Sawa, mimi niko tayari kwa msaada wako.
Sawa. Kama umekubali, mimi nina uwezo wa kurudisha pete mikononi mwako. Ila unachotakiwa kufanya, haupaswi kuwa na hasira ili iwe rahisi kuwajua wabaya wako.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Ando kasharogwa tena wewe. Sijui. Tajulikana.
Wewe ni mipango. Hebu naomba uniambie ukweli. Ni nini unakifahamu kuhusu Boke? Maana naona kama kuna kitu hivi anatuficha au naona kuna kitu anacho. Hebu naomba uniambie ukweli. Nini unafahamu kuhusu Boke?
Hakuna nachofahamu kuhusu Boke.
Najua haufahamu chochote kuhusu Boke. Nikajua labda kuna kitu utakuwa unahisi hivi.
Hapana mkuu, sifahamu chochote.
Sasa tuachane na swala la Boke. Hizo nguvu za kumuona mtu wewe umezipata wapi? Ingawa mimi nikiwa bado sijamuona.
Mkuu, aku mwenyewe nashangaa. Hata sijui nilimuonaje. Kwa sababu wewe mwenyewe ulivyoniambia umuoni, mimi nilishangaa na hizo nguvu mimi nimezitolea wapi? Mwenyewe sijui. Nashangaa tu namuona hapa nakwambia amelala pale. Lakini ningekuwa na nguvu mkuu, nisingeweza kupigwa na shoti, tungemchukua na tungeondoka naye. Lakini mimi ukweli nilimuona kabisa. Macho yangu nilimuona.
Sasa wewe unaweza ukaenda.
Sawa.
Nenda bwana wewe.
Aya.
Hapa nisipokuwa makini, mpango utavurugika. Itabidi nikaze buti. Ila ngoja.
We mtoto, mbona ni kazi ya macho? Nipishe hapo njiani nipite. Afu katoto wewe unaonekana ni mjeuri sana. Kwa nini nani?
Na wewe ni nani?
Yaani mimi nakuuliza wewe nani, baadaye unijibu swali langu, naona niuliza mimi nani?
Sikiliza nikwambie wewe. Rudisha pete kwa aliyekupa.